Halo, na kusalimu katika jina la Yesu. Kwa majina yangu mimi naitwa Pastor Simon, nashiriki na kanisa ya Philadelphia Israel Church iliyoko katika Mombasa County. Bwana ni Mwokozi wa maisha yangu. Nashukuru kwa sababu aliniona wakati nilikuwa nimepotea, akanitoa katika shimo la utelezo. Hivi sasa nafurahia nikikiri kuwa yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na tangu nimkubali huyu Bwana sijajuta. Yangu ni kukushauri ya kwamba afadhali wewe pia uchukue jukumu umkubali huyu Bwana. Hivi sasa mimi mahali niliyoko sasa niko katika mlima wa Mungu, ambapo ni mahali ambapo wateule huja kwa ajili ya kuja kutafuta uso wake, ama kuja kutafuta kuinuliwa na yeye, na kuja kutafuta kutengenezewa njia pasipo na njia. Wanakuja kwa ajili ya kuonyeshwa mwelekeo. Kwa hivyo ni mahali pazuri, pametulia, na nafurahia kuwa hapa mahali. Zaidi hapa mahali sijatoka kitupu, niko na habari njema kwako, ambapo hii habari njema nimekuletea ni kukufahamisha ya kwamba kuna uzima wa milele na kuna moto wa jehanamu. Kwa hivyo ni jukumu yako ukubali, uchagulie uzima wa milele, uepukane na moto wa jehanamu, kwa sababu Mungu alimwekea mwanadamu hayo mambo mawili, uzima na moto, lakini akatuambia tuchague uzima ili tuishi. Kwa hivyo jibu ashatupa. Kwa hivyo ni jukumu yako wewe uamue ujichagulie uzima. Na kama ilivyokuwa tabia ya mwanadamu tangu enzi za Noa, alipokuwa akiambia watu wajenge safina, walijenga, lakini wengi walikiuka, wakaanza kumwona kana kwamba hana hapa, wakamwona kana kwamba hana hapa, hana akili yani. Naona? Lakini hivyo hivyo neno la Mungu lilitimia. Ile mvua alikuwa anawaambia itanyesha, na ilinyesha, na watu wengi wakaangamia. Watu wengi wakaangamia mbaya, walinusurika, na wengi walikufa maji. Kwa hivyo mimi nami nimekuja kukufahamisha kwamba kuna uzima wa milele na kuna moto wa jehanamu. Zaidi, ili uweze kunielewa zaidi, ningeomba ufungue Biblia yako katika kitabu cha Isaia 1 aya 28. Tanielewa zaidi. Isaia ni 1 aya 28. Tutasoma. Lakini waasi na wenye dhambi wote wataangamizwa, pamoja nao wamwachao Bwana watateketezwa. Mungu abariki neno lake. Ndugu yangu, dada yangu, mama yangu, baba yangu, natumai umesikia hilo neno. Inazungumzia kuhusu watu wangapi? Watu watatu. Watu watatu ambao ndio wamewekewa jehanamu. Kwa hivyo jehanamu ni ya grupu za watu wangapi? Grupu za watu tatu.
Grupu ya kwanza ni ya waasi. Grupu ya pili ni ya wenye dhambi. Grupu ya tatu ni ya wamwachao Bwana. Ndugu yangu, dada yangu, mama yangu, baba yangu, nataka nikufahamishe, nikufafanulie taratibu uweze kuelewa hizi grupu tatu za wana wa Jehanamu ni watu sampuli gani na gani na gani. Tuanze na ya kwanza. Hii ya kwanza ni ya waasi. Waasi ni wale watu ambao wanatenda maovu, lakini njia ya kutenda maovu kwa hawa watu haiko dhahiri. Ni watu ambao wanatenda maovu lakini katika njia ya kuvizia. Yaani kwa majina mengine ya waasi ni wafisadi ama wanafiki. Ni watu ambao ni waovu, lakini huyu mtu ambaye ni muasi akiwa na wewe hauwezi ukamjua, kwa sababu mchana ni mzuri sana, ni mtu mpole, hata huwezi sema ubaya wake, lakini ikifika usiku ama ikifika mahali ambapo yuko peke yake haonekani, ndio anatenda maovu. Ikifika ni usiku ndio unakuta ameenda kunyemelea nyumba za watu, ni mwizi. Ukiweka simu yako vibaya, haya ashapita nayo, lakini usiku. Naona? Kwa hivyo muasi ni mtu ambaye yeye hajakuwa sugu, yeye bado ni mtu muovu, lakini katika hali ya kujificha. Grupu ya pili ni ya huyu mtu mwenye anaitwa mwenye dhambi. Wenye dhambi ni watu ambao ni sugu na wamebombea, ni watu ambao tayari wako sugu. Kama ni kutukana, ni mtu anaweza simama mbele ya watu umati, anatukana kila aina ya matusi bila kuogopa, kwa ujasiri kabisa, kwa sababu yeye ni sugu. Ni mtu ambaye yeye ni sugu. Wakati ameamua kutenda maovu, haogopi mtu yeyote, kwa sababu amekuwa sugu. Ndio anaitwa mwenye dhambi. Na kwa vile ni wengi wanaitwa wenye dhambi, ni watu sugu. Na wafafanulia kuhusu wana wa Jehanamu. Grupu ya tatu ni hawa ambao wanaitwa wamwachao Bwana. Wamwachao Bwana ni mtu aidha alikuwa ameokoka, mtu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, mtu mcha Mungu, lakini kwa sababu moja au nyingine, labda aliona pengine Mungu amechelewa, ama pengine Mungu hamtimizii haja zake kwa wakati ambao unafaa kwake. Yaani ni mtu ambaye hana subira, hakuwa na subira kwa wakati ule, akaona wacha aachane na huyu Bwana, wacha aachane na huyu Mungu, akarudi nyuma. Hao ndio wanaitwa yani wamwachao Bwana ama backsliders. Unaona, ukiamua kumtumikia Mungu lazima uwe na subira, lazima uwe mtu ambaye yani uko na subira, usiwe na mtu wa pupa, yani kukimbilia. Mungu anataka mtu ambaye mvumilivu. Unajua kwamba mvumilivu hula mbivu. Sasa wale ambao ni wamwachao Bwana, backsliders, wengi hawana uvumilivu. Hawana uvumilivu. Ndio manake unakuta wengi wanarudi nyuma. Kwa hivyo